Pride.
Karibu BRELA. Ndio. Tupo hapa tangu mwanzo wa event na tutaendelea kuwepo mpaka mwisho tukijaliwa. Tunaendelea kutoa elimu juu ya huduma zetu ikiwemo usajili wa makampuni, usajili wa alama za bidhaa na huduma, usajili wa majina ya biashara, utoaji wa leseni za biashara na leseni za viwanda. Ndio.
Tunawashukuru sana BRELA kwa sababu pia nyinyi kuwa hapa mtawasaidia vijana wa Temeke kujua namna gani ya usajili wa makampuni.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi tunatamani kila kijana awe na kampuni za kufanya kazi na serikali, lakini pia na makampuni makubwa. Makampuni makubwa yanatamani kufanya kazi na mtu mmoja mmoja, anatamani muwe collective ili mfanye biashara. Lakini pia najua mmepita vijana wengi hapa, mmewafundisha namna gani ya kusajili biashara zao, lakini sio tu biashara, hata kusajili jina la biashara.
Bila shaka. Ndio.
Kwa majina naitwa Swalehe Mohamed Yahya, ni msajili msaidizi daraja la pili katika ofisi imetokea BRELA. BRELA ni wakala wa usajili wa biashara na leseni, kwamba ni ofisi ipo chini ya serikali. BRELA tunafanya shughuli kuu za usajili wa biashara kama nilivyosema, na tunatoa leseni za biashara, sajili majina ya biashara, tunasajili makampuni, vile vile pia nembo za biashara na hataza. Kwa hiyo tupo kwenye viwanja hivi katika kuhakikisha tunawafikia wananchi kwa ukaribu, kuwapa elimu ili wafahamu shughuli zinazofanywa na BRELA, na vile vile pia kuna wenye shida zao ambao kwamba tayari walishafanya shughuli hapa huduma tofauti tofauti, labda wamekwama sehemu, wanafika kwenye hii banda letu hapa na tunawasaidia aidha kwa kuwapa elimu na vile vile pia kwa kuwasajilia moja kwa moja, na tuna uwezo pia wa kuwapa vyeti vya usajili hapa hapa.
Kwa jina naitwa Leticia Sola Masha, mimi ni mwalimu wa lugha na utamaduni kwa wageni, na leo nimekuja kusajili jina langu la kampuni yangu au shule yangu kwa ajili ya ufundishaji wa lugha na utamaduni kwa wageni. Nilikuwa sijui taratibu zikoje, lakini leo nimefika hapa. Nashukuru vijana wa hapa wamenisaidia vizuri na nimeweza kusajili jina langu la kampuni yangu.
Awali ya yote ninawashukuru sana waandishi wa habari ninyi kuungana na sisi Temeke kwenye tamasha letu hili la Kijana Janjaruka, na kwa kweli niwapongeze wadau wote ambao wameweza kuja kwenye kutoa huduma mbalimbali. Nikianza na wadau wetu, wadau wa serikali, nikianza na wenzetu wa NIDA, lakini TRA, mabenki yote yakiongozwa na CRDB, Akiba Commercial Bank, lakini pia na Azania, Farasi, na wadau wengine mbalimbali. Tumeona hapo kuna wadau wengine wa kukopesha vifaa mbalimbali kwa vijana, wanaitwa watu, lakini pia nawapongeze sana wamiliki na watengenezaji wa pedi za HQ kwa namna ambavyo wamekuja kutuunga mkono na kutoa elimu kwa Watanzania. Mimi niseme kwa kweli kama Temeke tunajivunia sana uwepo wa tamasha hili, na sisi kama Temeke tunasema hili tamasha ni shamra shamra na utangulizi wa mapokezi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Sababu tunafahamu asilimia kubwa ya Watanzania kwa sasa ni vijana, na kwa sababu wengi ni vijana, wakati mwingine vijana wanapata wakati mgumu sana kupata taarifa sahihi za vitu mbalimbali, hasa huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali. Na mimi leo niwapongeze sana ndugu zangu manispaa kuja kutoa elimu kuhusiana na upatikanaji wa leseni ya biashara. Maana yake tunafanya maboresho mbalimbali ndani ya serikali. Maana yake sasa hivi tumekuja na mfumo unaitwa Tausi. Mfumo huu unatumika kuombea leseni ya biashara. Huna sababu ya kufunga duka lako au kuacha shughuli zako ukaenda mpaka manispaa kwenda kwa ajili ya kufanya application ya leseni. Unaweza ukawa nyumbani kwako ukapakua mfumo wa Tausi, ukaomba leseni yako ya biashara bila kukutana na mtu yoyote, bila usumbufu wowote, ukaweza ukapata leseni yako ndani ya masaa 24. Tofauti na zamani, mtu akitaka leseni ni kama anatafuta posa uchumba. Utaenda, utarudi, utaenda, utarudi. Na hii yote ndugu zangu ni mapenzi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais hatamani kabisa Mtanzania yote apoteze muda kushughulikia jambo fulani ndani ya ofisi ya serikali. Na ndio maana anahakikisha Tunakuja na mifumo mbalimbali ya kuruhusu Mtanzania popote alipo aweze kujihudumia mwenyewe bila kukutana na kero wala kizingiti cha mtu. Tunatamani tukusogezee serikali mlangoni kwako, na tumeanza na huduma hii ya leseni. Lakini huko mbele malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma zote kwa wananchi wetu bila kigugumizi chochote wala bila kipingamizi chochote. Kama unaweza ukaomba maombi yako ya leseni hata saa 8 za usiku, umeamka unafanya application ya leseni yako, umekamilisha kila kitu, leseni yako unatumiwa kwenye mtandao, unakwenda stationery, una print, unaweka dukani kwako.
Kwa majina naitwa James Levi Mgeni, ni mkurugenzi wa kampuni ya Tamamu. Ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya kuandaa matamasha, kufanya biashara za marketing, branding, lakini pia na kusimamia wanaita media monitoring. Kwa hiyo hii ndio shughuli yetu kubwa sana kama Tamamu. Tamasha la Kijana Janjaruka ni tamasha ambalo tumeliandaa rasmi kwa ajili ya kuanza kuibua hisia au kuziamsha hisia za vijana kwenye swala zima la kujitambua, kwenye kujiajiri, kuajiliwa na kuzijua fursa kwenye maeneo yao. Na hili tamasha hili tumeliandaa kwa maana ya kuwasaidia vijana Tanzania nzima, tutengeneze platform ambayo au wana platform kwa Kiswahili sijui nini, lakini ambayo itaamusha hisia ya vijana wajue ni njia gani wapite ili waendelee kujua kwamba Tanzania iko ni ya kwao, wajikwamue kiuchumi, waweze kupambana na hali halisi ya kiuchumi kwenye shughuli zao za kila siku. So tulitengeneza mazingira ambayo tukiwa na tamasha kama hili ni kuwaleta wafanyabiashara wakubwa. Kama mnavyoona hapa leo tuna corporate wengi, tuna Azania Bank, tuna Brela, tuna Akiba, tuna kampuni inaitwa Watu, tuna Shafa, tuna CRDB, tuna TRA. Lakini kwa nini hizi kampuni ziwepo hapa? Vijana wajifunze fursa kupitia hizi kampuni. Na wakijifunza fursa kupitia hizi kampuni, maana yake ni kwamba wakikaa watagundua kwamba okay, mimi hapa leo nafanya biashara, kumbe kuna Brela pale naweza nikasajili biashara yangu. Nisajili biashara ili nifanye biashara yangu iende itambulike, kesho niweze kukopesheka na niweze kuifanya biashara isonge mbele. So Kijana Janjaruka lengo lake kubwa ni kutengeneza daraja kati ya wafanyabiashara wa kawaida kwenye maeneo fulani fulani na wafanyabiashara wakubwa au corporate, watengeneze daraja la kuungana kwa pamoja. Kuna wafanyabiashara wakubwa sana sasa hivi wanatafuta mawakala, lakini watawapata mawakala wapi? Lazima kuwe kuna platform. Leo hii hapa tuna platform ya vijana wengi wamejitokeza kwa ajili ya kufanya uwakala. Kwa mfano nitoe, tuna Oryx Gas hapa wamekuja na wamesema wanatoa mitungi kwa ajili ya wakina mama wa mamalishe. Kwa kuanzia hapo Oryx Gas inatengeneza connection na timu ya wafanyabiashara. Leo tuna Azania Bank iko pale, wana mikopo ya wanawake ya 1%. Kwa kupitia hii platform tayari tunatengeneza connection kati ya Azania Benki na wakina mama wa Mbagala.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.